Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Mimi ni Lackius Robert. Karibu sana. Na leo tunaongozwa na title inayosema hivi: simama katika nafasi yako. Mimi ni mengi endelea kujifunza hapa hapa na unaenda kuchukua hatua kwa yale ambayo utakuwa umesikiliza. Sasa tunapokuwa tunazungumzia kwamba nafasi tunamaanisha sehemu iliyo wazi kutumiwa au kuwekwa vitu au watu au muda, fursa, wasaa wa kufanya jambo. Naamini hapo ulipo kuna nafasi unayo, huenda ni kazini, ni shuleni au mahali pengine. Nafasi unayopaswa kuisimamia ipasavyo kuhakikisha unatoa matunda mazuri. Kama tunavyofahamu, nafasi ya mwalimu ni kutoa mafunzo bora kwa wanafunzi, dereva ni kuendesha vizuri abiria na kuhakikisha wanafika mwisho wa safari salama salimini. Nafasi ya mchungaji ni kutoa neno la Mungu kwa waamini wake bila kupindisha au kuwadanganya. Harifa ni kuwafundisha Waislamu kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ya baba katika familia ni kuongoza vyema na kutoa mahitaji muhimu. Ndio maana tunasema baba ni kichwa cha familia. Mama yeye ni kioo katika familia. Watoto wanapaswa kuwa wasafi muda wote, kupata chakula kizuri, kadhalika na nafasi nyingine na katika maeneo mengi. Na katika hili ni kwamba wengi wetu tumekuwa tunaona nafasi tulizonazo kama hazitoshi au haziwezi kutusogeza kwenye malengo yetu. Ila ukweli ni kuwa hakuna nafasi nzuri au mbaya kwenye maisha. Ni mtazamo tu mbaya kuhusu nafasi hiyo. Ndio maana tumekuwa tukiwaona watu wengi wanasema uimbaji ni kitu kizuri, kinafanya watu wanatoboa haraka. Wengine wanasema biashara zinafanya watu wengine wanatoboa haraka. Wengine wanasema kazi za kujiajiri, wengine kuajiriwa na mengine mengi. Lakini ukweli ni kwamba hakuna nafasi mbaya au nzuri, ni mtazamo tu. Ndio maana huwa anasema hivi, tumia vyema nafasi ulionayo kwa sababu wapo watu wengi wanatamani nafasi hiyo. Huenda unajiona wewe ni mama ntilie, unachukulia poa. Unauza duka la nafaka au nguo, unajiona hufai. Unafundisha darasani, unaona kama una lolote yani. Unauza genge, unaona kama ni huwezi kufika mahali popote. Siku ya leo naomba nikwambie ukweli, ukiweza kutumia nafasi yako uliyopo vizuri kabisa na kuhakikishia unaenda kupata matokeo makubwa na unaenda kutimiza malengo mengi ambayo unakuwa umeyalenga. Ngoja nikuulize swali, unatamani nini cha mwenzako? Unatamani nini cha mwenzako? Ni kawaida ya watu wengi kutamani kuwa kwenye nafasi za wenzetu. Yaani unatamani ungekuwa, wengine wanasema ningezaliwa katika nchi fulani, ningezaliwa katika familia fulani. Yaani unatamani ningekuwa na kazi kama fulani, ningeweza kufanya biashara kama fulani, pengine kuishi anapoishi fulani. Ni mengi tunakuwa tunawaza. Kwa vile wewe ni MC, unaona DJ anapata hela nyingi sana. Polisi unadhani mwalimu anapiga pesa nyingi sana. Wewe ni katika njia binafsi au serikalini, unasema sio watu wa serikalini wana uhuru sana. Huko serikalini, unasema bwana watu walioko nje huko wanapata na muda mwingi sana. Mfanyabiashara wa chakula nadhani wa nguo wanauza sana. Ni msanii unasema wachezaji wa mpira, bwana acha kabisa, watu wanalipa hela ndefu sana. Mingine nasema waandishi wanapata hela ndefu sana. Mkulima na yeye anafikiria mfanyabiashara anapata pesa. Dereva naye nadhani bodaboda anapata zaidi yake. Wengi tunashindwa kujua kwamba tunaweza kutumia nafasi tulizopo kupata kile ambacho tunakuwa tunahitaji, tena bila kuwa na shaka lolote. Tunachohitaji wala sio vitu vingi, kuwa na elimu kubwa, bali tunahitaji ile bidii na nidhamu kali katika utendaji wetu na kuachana na mazoea kama tulivyoelekezwa, kama tulivyokuwa katika jamii zetu. Niweke wazi kwamba kama unadhani unaitamani kuwa maisha kama yeye hafaidi sana, basi unakosea. Kweli ni kuwa hapa duniani hakuna nafasi iliyo ndogo wala kubwa. Hakuna nafasi yenye pesa kidogo wala pesa nyingi. Nafasi kubwa au ndogo, pesa nyingi au ndogo, vipo kwenye mtazamo. Unataka kujua kwa nini? Ni kwa sababu hakuna mipaka kwenye kutengeneza hela. Kwa sababu hakuna andiko linalosema unapaswa kuisha kiwango fulani. Hapana. Una nafasi ya kufanya mambo makubwa. Unaweza kuona udalali wa nyumba au viwanja unalipa pesa, lakini dalali akiheshimu kazi yake na kwa lugha nzuri kwa wateja wake, uwezekano wa kupata pesa ni mwingi zaidi.
Kulia kama nyumba moja anapata pesa mwezi mmoja, kama kodi ni 500,000 au 700,000 kwa mwezi, akipata nyumba tano kwa mwezi ana shilingi ngapi? Unaona? Mkulima anaweza akasema mwalimu analipwa vizuri sana, lakini akiweka nidhamu kubwa katika kilimo anaweza akapata mafanikio makubwa, kwa sababu tuna mifano mingi ya wakulima wameweza kutoboa kupitia kilimo, tuna mifano mingi ya walimu wameweza kupata mafanikio makubwa kupitia walimu wao, na nafasi nyingine nyingi. Kwa hata wewe unaweza kuwa yule ambaye unamtaka. Cha kuchukua hapa ni kwamba badala ya kuweza kutamani nafasi nyingine za watu, simama vema kwenye kustawi ulipopandwa. Ikiwa unatamani ungezaliwa katika familia fulani, basi wafanye watoto wako wajivunie kuzaliwa katika familia yako. Una kipaji, una biashara, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni rubani au kiongozi. Simamia vema nafasi ambayo uko nayo, kwa sababu kupitia nafasi ulionayo, ukiweza kuitumia vema, kuna watu watadhani ulipo kuna maji, hakuna rutuba nzuri kuliko wao. Kumbe umeamua kustawi ulipopandwa. Tengeneze mbolea katika eneo lako, wafanye watu waje kwako kuomba katika sehemu yako, wafanye watu waje kuomba ushauri kwa namna unavyostawi na namna ambavyo ulikuwa unatamani ya mambo yawe katika maisha yako yote kila siku. Kwa hiyo wakati ndio huu, nafasi yote ulionayo, kwa uwezo wote ulionao, simama imara, usitetereke, pambana, fanya kazi zaidi, utafanikiwa. Mimi ni Lackius Robert, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.